Nilikuwa nafundisha masomo ya art. Nilikuwa mwalimu wa historia, Kiswahili, Kiingereza, jiografia, na baba askofu alikuwa anafundisha masomo ya sayansi, hesabu na physics. Sasa kati ya wanafunzi wetu tuliowafundisha katika miaka ile hapa Dodoma wako wengi sana, wako wengi sana. Na kwa bahati nzuri sasa wote au 99% ya hao waliopo hapa Dodoma wamejinyakulia title, sio ya FR father kama mimi, wao wamenyakulia title ya DR, Doctor, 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 Doctor. Na hivi hata mbele yetu hapa kwa haraka haraka tu, Dr. Hinju naomba usimame. Dr. Aaron naomba usimame. Dr. Chanel naomba usimame. Naomba nisiendelee, lakini nikiendelea wote ni ma DR, DR, DR. Mungu apewe sifa. Okay. Sasa hawa hawakufikia upadre, lakini kama mtakuwa mlisikiliza vizuri, yule padre aliyeongoza liturujia alianza hapa kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kazi za kijamii ambazo sisi tunapaswa kuzifanya, na hawa wanafunzi wetu, mimi na Askofu John Ndimbo, tunawashukuru sana kwa sababu ya nafasi yao katika jamii. Hata leo adhimisho hili, Baba Paroko, kwa kweli itakiwa Askofu John Ndimbo wa jimbo la Mbinga awepo hapa pamoja nasi, ila tu kwa sababu ya majukumu mazito, na yeye sasa kwa takribani miaka mitatu alipewa mzigo au aliongezewa wa kuongoza jimbo la Njombe, na sasa tunashukuru kwamba askofu mteule ametangazwa, na sasa tarehe 14 ya mwezi Januari atapata uaskofu, na hivi sasa majukumu yake hapa mwishoni yamekuwa mengi sana. Kwa kweli yeye Baba Askofu Ndimbo angekuwepo hapa angeongoza misa hii, lakini pia kutufundisha, kutuhubiria. Sasa kwa nini tuko hapa leo? Ukiyatazama maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, kila alipofanya jambo kubwa alianza kwa sala. Kila alipofanya jambo kubwa. Jambo la kwanza kubwa alilofanya Bwana wetu Yesu Kristo ni kuanza kazi ya kuhubiri, public ministry. Kabla hajaanza kazi ile, alikwenda kufunga na kusali kwa muda wa siku 40. Alianza kwanza kusali kwa muda wa siku 40, na ndipo anaingia katika kazi ya utume, kuwahubiria watu habari njema. Na maneno yake yanayoanza kuhubiri, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni sasa kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini kabla hajaanza kuyatamka maneno haya, alianza kwanza kusali, alifunga. Lakini nafasi ya pili ninapoyafuatilia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo ni pale alipowachagua wale mitume 12. Amekwenda kusali usiku kucha. Baada ya kusali ndiyo anawateua wale miongoni mwa wanafunzi wake ili awapate mitume wale 12. Baada ya sala ya mkesha mzima. Na kadiri ya Marko anasema aliwaita kwake aliowataka. Aliwaita kwake aliowataka. Na maneno haya Yesu Kristo inatakiwa yatutafakarishe sana.
Manake wewe na mimi tu Wakristu tumeitwa kuwa Wakristu ni wale ambao walitutaka. Sasa wale ambao si Wakristu, manake Yesu hakuwataka. Lakini nataka kusema Yesu alisali, alikesha, alafu anachagua mitume 12. Lakini pia Bwana wetu Yesu Kristo kabla hajateswa anakwenda bustanini Getsemani kusali. Baada ya kusali ndipo anaikabili kazi nzito. Na kule bustanini Getsemani tunaambiwa alisali akatoka jasho la damu. Jasho la damu. Achia mbali hiyo jasho la damu, tuzungumzie tu jasho. Lini unatoka jasho? Unatoka jasho ukifanya kazi ngumu. Ukifanya kazi ngumu unatoka jasho. Sasa hebu jaribu kufikiri kwamba kumbe Yesu alisali mpaka kutoka jasho la damu. Maana yake ndugu zangu, kusali si kitu rahisi kama tunavyofikiri fikiri. Kusali ni kazi ngumu, tena ya kutoka hata jasho. Fikiri tu wewe mwenyewe katika maisha yako kila siku. Hebu tujiulize, kweli tunasali kwa makini inapotakiwa kusali? Pengine hakuna umakini wowote. Hakuna umakini wowote katika maana kwamba unaanza kusali na mara unalikaribisha wazo fulani, linakuja wazo la ada ya watoto, wazo la kupigwa na mume wako jana, wazo la nini sijui, wazo la sasa nitajibu nini nitakapoulizwa na mume wangu. Sali kwanza. Sasa tujifunze hilo ndugu zangu, kwamba jambo lolote lile tunalolifanya tulitangulize kwa sala, tulitangulize na maombi kwa Mungu. Mungu ndiye anayetoa baraka, Mungu ndiye anayefanikisha. Mimi nikushukuru sana Dr. Hinju na madaktari wanafunzi wenzangu, wanafunzi wangu wote, kwa kuenzi bado neno lile ambalo mlishika, ambalo mlifundishwa toka mkiwa seminarini juu ya umuhimu wa sala katika maisha. Mafanikio yetu yote ndugu zangu yanatoka kwa Mungu, na ni lazima tumtangulize kwanza Mungu katika maisha yetu. Na ukimtanguliza Mungu katika maisha ndipo unapata baraka. Kazi hii ni kubwa sana. Mimi nilipofika na kuiona kazi hii, mdomo wangu wa chini na wa chini wa juu haikushikana. Niliachama kushangaa. Kweli ni yule yule Hinju Januari niliyemfundisha kule, niliyezani ni mtu wa kawaida tu, lakini kupitia yeye sasa hivi kuna kitu hiki kinasimama hapa. Meli si meli, hospitali si hospitali, ni gududu kubwa guzito. Sasa tunapoona kazi hii tusione kama huyu labda ana pesa ya ziada sana. Hapana. Kati ya mambo mengi ambayo angeweza kufanya, amechagua kujenga hospitali. Sasa wale waandishi wa vitabu mara zote tunasema kwamba mmoja anaandika kitabu kwanza kwa ajili ya kuwapa wengine elimu, lakini licha ya kuwapa elimu anataka pia kitabu kile hawatakipata bure, anataka pia kupata pesa. Na ndicho kinachoonekana katika hospitali hii, kwamba hospitali hii itatoa huduma kubwa sana kwa watu, lakini pia yeye atapata hela kidogo kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndugu zake na yeye mwenyewe. Sasa hili ni neno kubwa sana na la msingi tunapokaa kufikiri kubuni nini nifanye. Samahani, lakini mwingine anaweza akabuni mradi wa kuwa na baa. Sasa baa ile unabuni mradi wa baa kwa lengo gani?
Kwa ajili ya huduma ya jamii. Mimi sijui, nyinyi mtanipa jibu. Lakini kwa vyovyote watu hawa wawili, anayebuni mradi wa hospitali na anayebuni mradi wa baa, mbele ya Mungu thawabu yake ni tofauti. Thawabu yake ni tofauti. Lakini pia kanisa mara nyingi tumelieleza kama hospitali. Kanisa mara nyingi tumelieleza kama hospitali. Hospitali ni mahali ambapo watu wanakwenda kupona. Na siku hizi maendeleo makubwa sana katika hospitali, hata vitengo vya akili, vitengo vya kisaikolojia, unapaswa kwenda hospitali unapata kutibiwa. Lakini pia tukiwa wagonjwa wa kiroho tunakwenda wapi? Tunakwenda kanisani. Tunaenda kutibiwa kanisani. Na ndio maana kanisa limebeba pia dhana ya hospitali. Kwa hivi uchaguzi huu wa kuelekeza pesa katika kujenga hospitali hii ni neno kubwa, ni neno muhimu, na tunampongeza sana huyu aliyelifanya. Lakini tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu anatujalia talanta, anatujalia karama. Na karama hizo, ndugu zangu, ni lazima tuzitumie ipasavyo. Ninyi wanakwaya mmejaliwa talanta ya sauti nzuri, na nashukuru sana Dr. Chanel, umezishape vizuri sana sauti zao, sio sura zao, sauti zao. Mimi walipokuwa wanaimba hapa.